Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Roho akai mahali ambapo kwa mtu ambaye sio mkweli. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Uwe mkweli, si tu mkweli kanisani, hata kwenye familia yako. Je, wewe unaaminiwa na fedha? Je, wewe ni wakili mwema kwenye familia, kwenye kazi, kwa majirani zako? Uwe mkweli. Una watu ni waongo. Hivi unavyoniona hapa, unajua mimi yani nina nyumba naijenga Kibada, kumbe muongo. Hivi unavyoniona mimi, unajua simu yangu ile ya iPhone 360 imeharibika, iko kwa fundi, ndio maana unaniona nina kitochi. Muongo. Mwambie jirani yako acha hizo. Unajua mimi kule kazini nimepandishwa cheo, mimi sasa hivi sio mfagiaji tena, mimi ni manager. Uongo. Simu hii, uko wapi? Niko Mlandizi. Kumbe uko Kimara unaelekea Kariakoo. Uongo. Amecheka kwa sababu ndio zake. Uko wapi? Niko Mlimani City. Kumbe muongo, uko mahali unapiga umbea na huyu unaona atakugundua. Uongo. Nikopeshe tu hii milioni 1 nitakurudishia kesho. Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani Roho Mtakatifu amesema na mimi nije kwako. Yaani ameongea kwa nguvu mpaka nikasema jamani mimi sijamzoea. Nipe tu dada hiyo milioni 1. Uongo, wakati unajua utairudisha. Haleluya. Nakupenda, yani mimi moyo wangu ninashindwa, kila nikiomba naonyeshwa wewe nitakuoa dada. Wakati unajua muongo, umetamani maumbile yake, uongo. Roho Mtakatifu ataondoka. Mimi na boyfriend mimi. Yaani namwamini Bwana tutaoana. Kumbe una boyfriend, una baba mwingine tena anakusomesha, una mtu mwingine tena sokoni ndo anayekupaga nyama, una mwingine tena ndo akukuwekea vocha. Huyu mchumba aliyeokoka unamdanganya. Uongo. Unashangaa roho haububujiki tena kwa sababu ya uongo, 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 uongo. Mwanetu uko huko da, mbona ututumii tena hela? Sina hela, wakati una milioni 1 kwenye akaunti yako. Uongo. Roho akai mahali ambapo pana uongo. Hebu Mungu akusaidie kuwa mkweli. Uwe mkweli kanisani, uwe mkweli nyumbani, uwe mkweli kazini. Pokea hiyo neema. Kacheka. Uwe mnyenyekevu. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Kama huna unyenyekevu akai. Huyu Yesu alinyenyekea. Bwana asifiwe. Mtiini Mungu. Je, unamtii Mungu? Anapokuambia nenda kanisani unaenda, unawahi au unaenda saa 7? Pale kwanza nabii anasimamaga saa 7, acha niwahi. Kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali pa kukutana na Mungu. Hudhuria vipindi vyote, wahi. Wahi kanisani. Anakuwepo kila ibada, malaika wa kuandika majina ya watu pale. Nani aliwahi? Lakini ofisini unaamka saa 10, upo kwenye mwendo kasi. Lakini kanisani unasema nitaenda saa 4 Bwana, nitamkuta tu pastor hajapanda. Wahi kanisani kuliko kazini, kuliko hospitalini. Utauona uweza wa Bwana, utaziona baraka za Bwana, utaliona bubujiko la Bwana. Haleluya! Mpe Mungu nafasi ya kwanza, hasa Jumapili. Bora usiende mazishini, uje kusikia neno, aongee na wewe. Haleluya! Uwe mnyenyekevu. Kuna watu ambao walitembea na huyo roho. Tunamuona Stefano, ukisoma Matendo 7:55. Hebu soma Matendo 7:55. Yesu mwenyewe hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu akatoka kama rocket akaenda akajaribiwa na shetani. Ukisoma hiyo Luka 4:1 utakutana na Yesu. Yesu mwenyewe alijaa Roho. Wewe ni nani ambaye hutaki kujaa Roho? Unaogopa nini? Akijaa ndani yako ataondoa udhaifu, ataondoa dunia, atakusaidia na kukuonyesha fedha iko wapi. Haleluya. Alitembea na Stefano. Ona Matendo ya Mitume 7 mstari wa 55.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake Tazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe hali akiwa ametoka kwenye maombi ya masafa marefu, alichomoka kule kwenye maombi na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Iko nguvu ndani ya kujaa Roho, iko nguvu itakayoondoa mashetani, uchawi, udhaifu, kushindwa, hata dhambi itaondolewa kwa wewe kujaa Roho. Wewe ni nani umkatae Roho Mtakatifu? Sauli ambaye kwa sasa alikuwa ameitwa Paulo, alipokuwa kule, alipojaa Roho, nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kuhubiri ilijaa ndani yake. Akijaa ndani yako utaanza kuhubiri, akijaa ndani yako utaanza kuponya, akijaa ndani yako utakuwa na nguvu ya kusamehe, akijaa ndani yako yeye ndo atakuwezesha kushinda dhambi. Haleluya! Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni kwa kujawa na Roho Mtakatifu. Tunaona malaika anatumwa anamwambia Bikira Mariamu, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona umuhimu wa kuwa na huyo Roho. Yesu mwenyewe kuzaliwa kwake ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliingia ndani ya tumbo la mwanamke, hakuzini Bikira Mariamu. Pokea hiyo neema na wewe ujae Roho. Haleluya. Kuna wakati mchawi anayeitwa Elima alishughulikiwa kwa sababu ule mtumishi alikuwa amejaa Roho. Nguvu za giza huwezi kuzishinda kama wewe haumtii Mungu. Maandiko yamesema mtiini Mungu, pingeni shetani, mtiini Mungu, mkaribie. Wewe unamkaribia Mungu au unawakaribia watu? Ifike mahali kuwa na mahusiano binafsi. Narudia tena, kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Ishi neno, kuwa mchaji, tafuta mapenzi ya Mungu. Ili Roho akae ndani yako lazima aone unamtaka kwa ajili gani. Daniel aliweza kuelewa mapenzi ya Mungu. Kubali hata kulala na njaa, kukosa chakula, kukosa fahari ya dunia hii, umtunze Roho Mtakatifu. Usikubali kumpoteza Roho Mtakatifu kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya kwamba watu hawakutaki. Usikubali kumpoteza. Haleluya! Kwa nini unampoteza? Kwa nini anakaa mbali na wewe? Kwa ajili ya chakula. Danieli alikubali kula mtama kwa ajili ya mtunze Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, mtunze Roho Mtakatifu, usimpoteze kwa ajili ya chakula. Yusufu alipojaribiwa na mke wa Potifa, kwa sababu alikuwa amejaa Roho, alishinda dhambi ya uzinzi. Oh, huwezi kushinda dhambi ya uzinzi kama hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu iko nguvu katika uzinzi, kwa sababu iko roho inayosimamia uzinzi. Lakini leo roho ya uzinzi tunaishinda kwa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, haitokutesa tena. Haleluya! Ya nguvu zake akuoe. Haleluya! Mtu anapokuletea tamaa ya mwili huwezi kusikia kwa sababu roho amejaa. Wewe unapunguka, unajichukulia kawaida. Kazi ya shetani ni kumvuta mtu aliyeokoka arudi kule, isiwe sehemu ya maisha yako. Usipende dunia. Roho yuko kila mahali. Soma Zaburi ya 139 mstari wa 7. Ukiwa naye popote ulipo yuko, hata kwenye hatari yuko. Haleluya. Kwa nini unadondoka mashetani? Kwa sababu roho hajakaa na leo atakaa katika jina la Yesu. Akikaa pepo haiwezi kukaa na wewe. Zaburi ya 139 mstari wa 7. Yuko kila mahali.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Mzaburi anamuuliza Mungu, niende wapi? Wewe huwezi kumkimbia Mungu. Maandiko yanasema mtii, mkaribie. Haleluya. Ninaomba Bwana akupe neema ya kumtii katika kila jambo. Anajua yote. Huyu Roho anajua yote, hata mateso yako, hata furaha ulizo nazo, hata dhambi za sirini ulizo nazo anajua. Haleluya. Tabia, mavazi, usemi, Mtu ambaye anajua haya mavazi ninayovaa hayampi Mungu utukufu, yeye anang'ang'ana kuvaa. Haleluya. Wewe umeokoka, wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni barua inayosomwa na wapagani. Utawaendeaje ukiwa umevaa kama wao? Utawaendeaje ukiwa uko na tabia na mwenendo wa kwao? Ukijaa Roho atakuongoza namna ya kuvaa, atakuongoza namna ya kutembea, atakuongoza watu wa kukaa na wao. Tamani kuwa na yeye. Haleluya. Kumkaribia Mungu ni kuishi anavyotaka. Nakwambia Yusufu hakukubali kuzini, na Bwana akaja kumuinua kawa waziri mkuu. Ifike mahali wewe umkubali Mungu, umtii Mungu, maana kuna baraka kubwa ameziandaa kwa ajili yako. Usipoteze kwa ajili ya kitu kidogo cha dakika 5. Haleluya. Kama ulizimika kwa sababu ya uzinzi, hebu Mungu akusaidie leo. Kama ulizimika kwa sababu ya dhambi za sirini, uko kwenye chumba chako, unaangalia picha chafu za ngono, unafanya masturbation, unafanya vitu vichafu, Roho hakai mahali ambapo pana hivyo vitu. Ndio maana umezimika. Hebu Mungu akusaidie. Uko kwenye wokovu, unawaza kuuliza uliza uchawi na uganga. Hebu niangalizieni huko, mimi siji nimeokoka hela natuma 30,000. Bwana asifiwe. Roho hakai kwa mtu mwenye nia mbili. Umeamua kuokoka, umekubali yote, pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Tubu pale unapogundua una udhaifu, kuna madhambi umeyafanya, tengeneza haraka. Haleluya. Roho Mtakatifu anajua yote. Yeye ndo atakaye kukumbusha, atakusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi. Kuna mtu ana maamuzi, naacha hii kazi. Umeshapata nyingine? Umesikia sauti ya Mungu kuacha hiyo kazi? Na mwacha huyu mchumba ananichelewesha. Kama anatafuta hela ya kukuoa. Haleluya. Simtumikii tena Mungu mimi. Hayo maamuzi ni sahihi. Ni Mungu amesema na wewe sasa hivi kafanye kazi nyingine. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia kila kitu, muda, majira na wakati wa kukifanya. Utakuwa na maamuzi sahihi. Sina mpango wa kwenda tena kwenye familia yetu kwa sababu wamenitenga, nimeokoka. Hayo ni maamuzi sahihi. Paulo na Sila na Timotheo wanaonywa na Mungu wasiende Asia. Roho Mtakatifu amekukataza nini? Ni nini amekukataza? Anatuonyesha yajayo, yaliyopo na yatakayokuja. Roho ndo atakaye kuonyesha kazi iko wapi, mume yuko wapi, utumishi wako kanisani ni eneo lipi. Pokea hiyo neema. Mheshimu. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Unawaheshimu, unamheshimu Mungu wewe? Nimesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Usipomheshimu Mungu, shetani akimbii ng'o. Haleluya. Zaburi ya 51 mstari wa 11 anasemaje? Mheshimu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho Mtakatifu usiniondolee.
Muombe Mungu kila siku asikuondolee roho wake, ili shetani akimbie, wewe mtii bosi wako. Pokea neema ya kumtii. Kama una mpango wa kumtii Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Haleluya. Mheshimu, usidanganye. Tunakuta Anania na Safira, Matendo 5:3, walidanganya kiasi cha fedha. Kama umeahidi fedha kanisani, peleka yote. Haleluya. Usiseme nina matatizo, ngoja nitatoa kidogo kidogo. Roho Mtakatifu alikuwepo katika uumbaji, soma Mwanzo 1:2, naye Roho akatulia juu ya maji. Tunamhitaji kwa sababu tunajua alikuwepo na yupo hata leo. Haleluya. Yuko hata leo. Haleluya. Tunatabiri kwa sababu yuko ndani yetu. Tunaponya kwa sababu yuko ndani yetu. Tunahubiri kwa sababu yuko ndani yetu. Utafanya biashara, utasamehe kwa sababu mpaka awe ndani yako.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.